8 pata hasara. Na hii hapa wazee wa Yanga wametoa tahadhari kwamba msijishughulishe tena, mtapata hasara. Lakini sasa hawa wazee wameenda mbali kabisa kwamba wasitumie hata logo zao. Nimeona hapa kuna moja ya wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia upande wa YouTube channel, huyu ni Blue Tiger, anasema muda huu nipo kwenye TV naangalia Azam 2 na matangazo bado yapo.
Hawezi kuondoa matangazo.
Matangazo hawezi kuondolewa.
Yaani sidhani kama wanaweza kuondoa matangazo kwa sababu mi sijui mpira wetu tunaopeleka wapi, sijui.
Ya. Naam.
Ndio maana mi nasemaga tunajisifu ligi yetu ni namba 4 kwenye namna ambavyo hizo points zinakusanywa.
Ya.
Uhalisia sisi kwenye 30 kule tukakae, tuna vitu vya hovyo sana ambavyo havishabihiani na hiyo nafasi.
Ya.
Tuna vitu vingi sana, vitu vya hovyo.
Kwa hiyo wazee wa Yanga ni hovyo kabisa, au unamaanisha nini hapo?
Yaani mpira wetu wote una vitu vya hovyo, kwa sababu yani mimi nikijaribu kuwaza, yani wewe unanyimaje watu wenye haki ya matangazo wasizungumzie mchezo ambao tayari wameshaandaa utaratibu?
Okay. Yeah.
Wa kwanza umeotambawa, watu wamekubali, ratiba imetoka, watu washafanya hizo taratibu zote za kwa ajili ya mchezo, promo, ni fedha imetumika, na si ndo wanaubia na hawa watu kwenye biashara zao? Si ndo hawa waliomba clip ya Fiston Mayele iondolewe ile interview, si ndo hawa waliomba?
Yeah.
Ila leo hawatambui ukaribu wao na Azam, wanakuja.
Yeah.
Come on man,
Sasa unajua kuna wakati unaweza ukawaelewa hawa wazee kwa kile ambacho nakizungumza kwamba wamewatahadharisha
hakuna namna unaweza kuelewa. Mimi hapana.
No, unajua Mkai,
ambao wanarusha matangazo ya dabi ya Kariakoo kwamba wao kama wazee wa Yanga wamesema hawachezi ng'o.
why wawatahadharishe? Eh. Of course na Evans, Young Africans wametoa tayari statement kwamba huo mchezo wenyewe hawatacheza.
Wao wasiende uwanjani, hautambui Ndio.
Umenielewa? Haihalalishi waamuzi wasifanye maandalizi. Umenielewa? Haihalalishi watu wanao wenye haki za matangazo.
Sasa hiyo inaitwa patapotea sasa.
Nisikilize Mkai. Nisikilize Mkai. Haihalalishi Azam TV na watu wengine wanaohusika na kubroadcast hiyo mechi wasifanye promotion.
Watu upande wa redio.
Naam.
Haituzuii Crown kesho kuamka ama wiki ijayo kuamka na kuanza kuongelea huo mchezo.
Sasa sisi unajua kuna hivi.
Unanielewa? Eh.
Sisi hapa sisi tunazungumzia matukio yanayoendelea kuchukua nafasi, lakini sisi mimi binafsi sijatamka kauli kwamba dabi ya Kariakoo itachezwa Juni 15 na sitoitamka hiyo kauli.
Na of course nachomaanisha
Binafsi sitoitamka hiyo kauli, bado nipo njia panda mpaka hivi sasa.
ni kwamba Mkai, sisi hapa tuna haki ya kuonyesha hizo mechi.
Naam, naam.
Wenye haki, moja kati ya kitu wanachokifanya ni promotion.
Naam.
Unanielewa?
Ndio.
Na wenyewe hawajalala tu na kuamka alafu wakaanza wakakaa tu mezani wakajadiliana, guys, hebu twendeni tukatangaze huu mchezo kama upo. Ni mamlaka, wamewasiliana, wamekaa pamoja kwamba bwana, huu mchezo upo au haupo.
Ndio.
Mamlaka yenyewe ishatangaza na walitoa statement Evans kwamba mchezo upo.
Yeah.
Kwa Yanga kucheza ama kuto kucheza ni juu yao au kama wao. Na kitu kingine kinachonishangaza, why wameinvest kwenye kupush hizi agenda wakati tayari washatoa statement na kila mtu anaielewa kwamba hawachezi.
Yeah.
Sioni kama kuna haja ya kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba wao hawachezi. As long as jana Ally Kamwe hapa Evans alisema statement ya klabu inasemaje?
Yeah.
Hawachezi mechi. Kwa hiyo kuna haja gani ya hawa wazee wanatoka wanakuja huku kujieleza hivi, kesho watalala wataamka watakuja na statement nyingine, mwisho wa siku watakuja hapa watawatishia mpaka waamuzi kwamba na nyinyi waamuzi tuone, yani tusiwaone mkifanya maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo.
Ndio.
Unanielewa? Waache watu wafanye kazi jamani.
Ndio.
Yani Young Africans ni sehemu tu ya club kama club zingine. Utofauti wao ni ukubwa tu, kwamba utofauti wa Yanga na Mtibwa sijui Kagera ni ukubwa tu, lakini wote wakiungana ndo wanatengeneza neno linaitwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kuheshimu hata watu ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kusaidia mpira wetu kuwa hapa. Mimi nitakupa kitu kimoja.
Yeah.
Leo hii Azam TV sio kwamba wametusaidia, umeelewa? Ni kwamba wameingia makubaliano ya kibiashara, wao wanapata na ligi kuna kitu inapata, lakini kuna sehemu ya msaada wa teknolojia ambao wameileta hawa kuonyesha hizi mechi Mkai.
Kabisa.
Kuna sehemu kubwa sana sisi ligi yetu pia imechangia kupiga hatua. Unanielewa?
Wala hilo halina shaka ya namna hiyo.
Na ndio maana yes, na ndio maana leo hii wanakuja wachezaji kutoka nje hapa kwa sababu wanaamini wakija hapa kucheza kwenye ligi yetu, ligi yetu inaweza ikawafikia watu wengi barani Afrika kupitia Azam FC, I mean Azam TV. Kwa hiyo mwisho wa siku tuheshimu tu, yani hakuna haja ya kuanza kutengeneza branders mara hivi mara vile.
Okay.
Nafikiri tu kama Yanga wacheze huo mchezo, watulie, wa relax tu, ifike hiyo tarehe wenyewe wafanye kile ambacho wamekisema, sio leo wanatoka wazee wanasema hivi, kesho utasikia wazee wa Zanzibar na wenyewe wameamka wanasema hivi. It makes sense.
Okay, sawa, tumsikilize Shaban Omari naye pia mgonja mzee huyo wa Yanga. Yeye anasemaje?
Hatuchezi mechi ya tarehe 15. Na mimi niendelee kuwasihi viongozi wetu wa mikoa mbalimbali wawaambie mashabiki na wanachama wapenzi na wetu wa Yanga wasijisumbue kuja Dar es Salaam, kwani mechi ya tarehe 15 haipo. Tumemwambia mtendaji mkuu wa klabu, awaambie maafisa wake asije akafanya mtu kikao chochote kinachohusu mechi ya tarehe 15. Na viongozi wa kamati ya utendaji walilianzisha wao, tukaliunga mkono sisi. Atakayethubutu kupeleka mechi timu yetu tarehe 15 uwanjani, mlango uko wazi. Hatutanii wala hatufanyi maigizo. Tuko tayari kwa adhabu yoyote watakaona inafaa kwetu. Kwa kiongozi anayeona kwamba tarehe 15 apeleke mechi, tunawaambia kuanzia injinia mpaka wa mwisho, mlango uko wazi, atuachie klabu yetu. Ili ithibitishe kwamba haya si maneno yangu peke yangu kama mratibu, ni maneno ya wanayanga wote wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa matawi. Jamaa, tunacheza hatuchezi? Tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikilize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anashuka pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia